Amehusika goli 9, assist 1.
Michezo 7 na assist 1.
Yeah.
Kwa hiyo michezo katika hiyo michezo 7, lakini ikahusika kwenye mabao 10. Hizi ni namba ambazo unaweza ukampongeza yeye mwenyewe, lakini pia timu ambayo anaitumikia. Na mbali zaidi pia unaweza ukazi discuss hizo namba za Okello, sio mabao ya penalti.
Okay.
Yaani unatazama namna ambavyo anacheza, sio mabao ya penalti. Of course hata bao la penalti ni bao, lakini tunaangalia namna ambavyo
kwenye mechi 7 hamna bao la, yani kwenye mechi 7 bao 9 na assist 1. Yani kwenye mabao 9 yale hamna bao la penalti. Yote ni kutumia either left footer ambao ndio mguu wake mama, na moja kati ya wachezaji ambao wamefunga magoli mengi by the way kutumia mguu wa kushoto ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa mengi ni yeye Allan Okello Starboy.
Sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo itoshe kusema ya kwamba Allan Okello alikuwa na deserve, lakini kwake yeye mwenyewe lazima ajipongeze. Back to back kushinda tuzo ya mchezaji bora kwa Yanga, hata kwenye ligi inawezekana, maana namba zake ni nzuri, bado zinambeba. Kwake yeye ni fahari kubwa sana, lakini pia ni fahari kwa klabu ya Yanga ambao walimsajili na wamempatia time, ameanza kuwalipa kwa kile ambacho anakifanya.
Mtu akikuuliza Allan Okello amejitofautishaje na wachezaji wengine wa ligi kuu Tanzania bara, unaweza ukamjibu jibu la aina gani?
Simple and clear, Allan Okello hahitaji mambo mengi sana akiwa karibu na lango. Yaani anafanya vitu vya muhimu tu.
Okay.
Kama kitu ni unnecessary, Allan Okello ni ngumu sana kufanya. Ndio maana hata mabao ambayo anayafunga, kuna nyakati anafunga ila watu ambao wanamzuia walikuwa hawatarajii kama anaweza akapita pale na akafunga.
Okay.
Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amejitofautisha na wachezaji wengi sana kwa muundo wa namna hiyo. Ukiwatazama kwa Yanga ambao wanacheza kwenye safu ya ushambuliaji, kuna nyakati utamuona Pacome kwenye eneo ambalo alipaswa tu apige mpira afunge. Umuone akifanya hivyo. Kuna nyakati labda unaweza ukazungumzia wengine kama akina Jephte Kitambala Bora au akina Anset Allan Hura, wapo kwenye nafasi nzuri. Nafasi hiyo lazima utoe pass, ila yeye inalazimika kufunga.
Okay.
Uwezi ukapata engo sahihi na ya kuweza kupachika mabao. Kwa Okello amejitofautisha na wachezaji wengine kwa staili hiyo, lakini pia staili yake ya uchezaji imekuwa na chachu. Yaani Allan Okello kuna nyakati utamuona kwa maana anaenda pembeni zaidi kupokea mipira, na kuna nyakati utamuona pia yuko karibu sana na lango. Yaani itoshe kusema Allan Okello ananusa sana hatari.
Okay.
Ndio maana hata kwenye hizi nafasi ambazo amezitengeneza kwenye hizi mechi 7 ambazo tumezizungumza, amehusika kwa kiasi kikubwa sana kuzitengeneza. Ni mchezaji ambaye mara nyingi sana utamuona kwenye mazingira yake anayopaswa kuwa ndio ambayo kwa mara nyingi sana amekuwa pia.
Okay.
Yaani haiwezekani wewe ni namba 10 kwenye wakati ambao timu inamhitaji namba 10, wewe haupo.
Haupo.
Wewe let's say wewe ni beki wakati. Kwenye wakati ambao timu inashambuliwa inamhitaji beki wakati awe kwenye eneo fulani, wewe haupo.
Okay.
Sasa ni vice versa. Kwa Okello, eneo ambalo anahitajika as a namba 10 anapatikana kwa wakati sahihi. Ndio maana tukaja kusema ya kwamba staili yake ya uchezaji kwake mwenyewe inamsaidia kuonekana kwenye hayo matukio, lakini pia namna ambavyo yeye mwenyewe ana shauku na anavyofanya vitu kwa usahihi ndio vitu ambavyo vimeweza kumpelekea, na of course jina lake watu wameshaliimba sana kwenye ligi kuu kwa miezi miwili tu, na bahati nzuri sana yeye ameingia dirisha dogo, lakini kushine kwa muundo huu kwake yeye ni nyota njema sana.
Okay. Bana, ni nyota njema sana kufanya anachokifanya Allan Okello Star Boy ambaye amepata tuzo nyingine kutoka kwa Young Africans ama waajiri wake, mchezaji bora wa mwezi wa 5.